Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, popote ulipo, Waswahili wanasema choko mchokoe pweza, binadamu hutomweza. Ikiwa ana umri wa miaka 55, yani 55, ndani ya tarehe 5, yani hii leo, mahakama ya upeo imemridhia kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na anabakia na siku 5 za kufanya kazi kuwa rais rasmi. Sasa ni rais mteule, kwa maana siku 5 za kufanya kazi ni Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa na Jumatatu.
Naam, bila shaka.
Huyo ndio William Ruto.
Na bila shaka basi mtazamaji, naona hapa studioni hii leo niko na Malenga Salim Swaleh ametupatia shairi fupi tu hapo 5 5 5, lakini tunasema pia hii leo ikiwa ni siku ya tano, mahakama ya upeo imeweza kutupilia mbali yale maswala manane ambayo alikuwa ameweza kuzungumziwa hapo awali katika kesi ya kupinga urais. Na hii leo mtazamaji, ikiwa ni siku ambayo itasalia kwenye ramani ya taifa la Kenya, tarehe 5, Rais mteule William Samoei Ruto ameshikilia nafasi yake.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kuanzia sasa hadi mida ya saa 2 usiku, karibu kwenye matangazo haya spesheli na maalum kwa ajili ya maamuzi 2022. Wanakwetu wananiita Salim Swaleh.
Nami siku zote ukiniita Frida Mwaka nitaitika. Mtazamaji, vile vile tumeungana na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti ya humu nchini ili tu kutueleza Wakenya wanajihisi vipi baada ya tangazo hili la rais mteule. Na nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Zakias Mwasame yupo ange kabisa kuzungumza nasi. Mwasame yuko Kakamega kama sijakosea. Ehe, huyu hapa Mwasame
Mwasame yuko Bondo, Bondo nyumbani kabisa kwa Raila.
Bondo.
Kumekuwa na istihzai nyingi za kisiasa Mwasame kuhusiana na nini hatma ya Raila Odinga. Kumekuwa na kelele za kisiasa huko nyuma katika kampeni kwamba akishindwa atarudishwa huko nyumbani Bondo. Wana Bondo wako tayari kumpokea?
Shukran Salim na Frida, tuko hapa tumekuwa Bondo kuanzia asubuhi, lakini sasa tumesonga kidogo, tuko mjini Siaya hapa mbashara sasa. Hapa tunataka kujua wenyeji, kijana wao Raila Odinga alienda mawindoni msituni, akarusha mkuki, akalenga mnyama, lakini kwa bahati mbaya kulingana na uamuzi ule ulikuwa wa mahakama kwamba mkuki huo ulilenga pasipo. Kwa hiyo tunataka kwa haraka haraka tuweze kujua hawa ndio waliomzaa Raila wanahisi vipi kuhusiana na swala hili. Je, wamekubali? Kwa sababu Raila mwenyewe alisema atauheshimu uamuzi wa mahakama, alitoa taarifa hapo awali. Hawa ndio waliomzaa. Kwa haraka haraka tu, mko mubashara ama live NTV, nataka tuelezee. Najua kwamba huu si uamuzi ambao umewapendeza, lakini umeuchukulia kivipi?
Kweli. Kulingana na hii mwamuzi ya kotini yenyewe hatujasikia vizuri kwa maroho, na itatubidi tu sababu hata leader yetu Raila amesema atakubali kulingana na katiba ya sheria ya Kenya. Itatubidi tu tukue na amani, but kwa roho itakuwa kidonda, itakuwa kama kidonda. Hatutaachilia kwa urahisi. Tunaomba Mungu itupee nguvu ya kutulia. At this time tunasikia vibaya sana. Tunasikia tutanyamaza tu kama baba atajitokeza aseme. Tutakuwa na imani kama baba ametokezea akatuambia tufanye namna gani.
Asante. Narejea upande wa huku, kuna wewe, tusisukumane, naomba mtulie kwa sababu tusukumane. Utaanza jina lako, utuelezee labda uamuzi huo ambao umetolewa na mahakama kwamba Raila hajapata hii nafasi. Nyinyi kama wenyeji wa hapa mnahisi kivipi? Anza jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Jefuna Ochieng, na tumekubali ushindi umetoka kotini, na ndio hiyo uamuzi, ndio hiyo tulikuwa tunaongoja, na kwa hakika imefika. Sasa hatuna tena la kufanya, ya kwamba hata Raila mwenyewe amekubali. Sasa sisi hatuwezi kataa.
Asante. Katika chaguzi za huko nyuma kulikuwa na purukushani, urushaji wa mawe sehemu hii, lakini kuna utulivu wakati huu. Siri ni nini?
Mi naitwa Eric Omondi. Hapa siasa hii sisi tuko na soma mzuri. Hapa siasa hii sisi ni werevu, hatuwezi rusha mawe kwa hii siasa juu ya kura. Tumepiga kura wakati mingi na kila siku tunaibiwa. Sasa tumeona hii kura yetu ya Kenya inanunuliwa na pesa, hata kotini yote inanunuliwa na pesa. Uongozi wote inaenda kwa pesa, haiendi kwa ukweli, ambapo hatukubali na kitu kama hiyo tena.
Lakini hayo ni madai ambayo haujaweza kudhibitisha, haya kununulia na pesa. Hayo ni madai ambayo si mazuri hasa kwa wale watu ambao hususan kwa mahakama. Nataka utumie lugha ambayo inakubalika kwa kueleza maoni.
Sasa ile kitu tunasema sisi matokeo hatujakataa, tumekubali. Maisha ndio imekuwa juu. Sasa ule mheshimiwa mwenye amechaguliwa aangalie vile maisha yetu inaweza rudi chini kidogo. Unga, mafuta na gharama imepanda zaidi. Sasa atutembelee mpaka Siaya akuje atujue sisi tuko hapa tena sisi.
Sawa, nataka niongee na mwanadada wa mwisho. Huyo amehepa. Haya, mwanadada wa mwisho alafu tufungie hapo. Simama hapa. Anza na jina lako alafu angalia kule ile kamera.
Asante sana. Kwa majina naitwa Miriam Adhiambo. Kulingana na matokeo ya leo tunakubali kwa sababu Raila mwenyewe amenyamaza, lakini sasa chenye tunataka rais mwenye amechaguliwa atufanyi kama sisi vijana tumekosa kazi. Vile alituahidi afanye hivyo vile alisema. Alafu ya pili pia gharama ya maisha iko juu. Sasa unga ashukishe tu leo na hiyo mambo ya mafuta. Mbolea pia alisema sasa tunapanda na mbolea iko juu. Kwa hivyo aweke mbolea ikuwe nini, bei yake ishuke pia tuweze kuendelea na maisha.
Asante sana. Hapa ni balaa kusukumana. Kila mtu anataka kuzungumza na wanazungumza kwa wakati moja na inageuka kuwa kelele. Kwa hiyo mawasiliano kidogo yanakuwa.
Asante sana.
Jamani, Mwasame hapo, kila mtu anataka kuzungumza, anataka kutoa hoja zake, lakini naam.
Lakini kitu ambacho kinanifurahisha Frida zaidi ni kwamba nyumbani kabisa, nyumbani kwa Raila Amolo Odinga, kwa heshima zote wanasema kwamba tumesikia sauti ya mahakama, tumekubali sauti ya mahakama.
Naam.
Tunachotaka ni kwamba mkate wetu wa kila siku uweze rais ambaye ni mteule na ameidhinishwa na mahakama ahakikishe kwamba riziki yetu tunaipata kwa salama.
Naam.
Hatutaki fujo, hatutaki balaa na mtu.
Naam. Jambo zuri kabisa. Na pia kuna wale wawili ambao wamejitokeza wanasema kwamba Raila amenyamaza. Jamani, ajitokeze azungumze, aseme jambo tu ili roho yao iweze kutulia, kwa sababu wanasema ni kidonda, lakini kitapona tu mtazamaji.
Bila shaka, na tunaendelea kuzungumza na waandishi wetu. Sasa tuelekee katika mji wa Eldoret. Kutoka huko tunaye Lois Wangoi, nyumbani kwa mwana wa Sugoi huko. Bila shaka ni furaha iliyoje kwa wakaazi, na wasikusukume sukume kidogo Lois, wakupe nafasi.
Asante sana wenzangu Salim na Frida hapa kaunti ya Uasin Gishu. Nakwambia nina kibarua kigumu. Kila mtu hapa sijui anaona kana kwamba mimi ni rais mteule anataka kuniinua juu jamani, lakini ni ishara ya amani, njia yao ya kuonyesha furaha kutokana na matukio ya kisiasa siku ya leo, ikizingatiwa kwamba na rais mteule ambaye ameweza kuidhinishwa na mahakama ya upeo anatoka kutoka kaunti hii. Sitaki niseme mengi, leo ni siku yao. Nataka niongee na wawili watatu ambao wanaendelea kustahimili mvua wakiendelea kusherehekea. Watano, haya, hata kumi, hata kumi. Haya, tutulie, tuanze hapa tukienda hivi hivi.
Haya.
Tuanze kwa majina yako mzee na maoni yako siku ya leo.
Kwa majina naitwa Henry Moshin kutoka Uasin Gishu County. Leo ni siku yetu ya furaha kwa sababu rais wetu mteule Rais William Samoei Ruto ameweza kuidhinishwa siku ya leo, na sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu, kwa sababu hapa ni nyumbani ya rais, tunasema asante sana Mheshimiwa Rais na utufanyie kazi. Asante.
Asante. Tutulie jamani. Mnakosa ustaarabu, tusonge, mnipishe.
Tuongee.
Tusonge jamani, ili tuweze kusema na nyinyi. Tusonge, nawaomba jamani. Nawaomba tukuwe na heshima kidogo. Haya, tuongee na huyu binti. Tuambie majina yako na maoni yako siku ya leo.
Kwa majina naitwa Chelanga, natoka Uasin Gishu County. Tuko na furaha riboribo kwa kuchaguliwa kwa rais wetu William. Tunafurahi sana kama Wakenya. Hapa Uasin Gishu tuko na furaha kubwa sana.
Aha, asante. Asante, tumempata huyo Salim na Frida. Ningependa sana tuweze kuzungumza na wenyeji, lakini hapa inakuwa ni vigumu sana, hata inakuwa ni vigumu sana, inakuwa ni vigumu sana.
Na naomba nirejeshe kwenye studio, nitajaribu kuongea na nyinyi baadaye.
Asante sana Lois, bila shaka ni furaha, na wakati mwingine furaha inapokuwa inatamalaki na inahinikiza anga inakuwa ni vigumu hata kuwadhibiti watu. Frida.
Jamani, hapo watu wamefurahi sana, mabango yameweza kuinuliwa na tunafahamishwa kwamba runinga ya NTV ndio inapeperushwa kule Eldoret. Kila mtu mjini anaangalia tu NTV kwa shukrani kwamba naibu rais William Ruto sasa ndio rais mteule, na kusema kweli wanashangilia tu mwana wao, kwa sababu Salim, hata hebu fikiria kama ni wewe kule Nakuru sasa, watu wanakuinua na kuimba jina lako, furaha itakuwa ndio kama hii.
Bila shaka. Kwa hiyo Lois tutajaribu kumtafuta baadaye wakati ambapo angalau hamasa imepungua, alafu tuzungumze na wananchi wa Eldoret kwa kituo zaidi. Lakini pamoja na hayo yote, kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kabisa, mpenzi mtazamaji. Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, ambako tangu kutangazwa kwa matokeo hayo wananchi wamekuwa na furaha mpwito mpwito. Imekuwa ni furaha ghaya kwa upande wa wakazi wa eneo hilo, na kama tulivyozungumza na wale kutoka upande wa upinzani, kwa upande wa Raila Odinga wanahisi kwamba matangazo yametolewa, mahakama imezungumza, na kilichobaki sasa ni maisha kuendelea mbele, na rais atakayeingia awe ni rais wa wote, azibe mianya iliyojitokeza katika wakati wa kampeni na kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele, wakati huu ambapo tunakabiliwa na changamoto nyingi za kisiasa, kiuchumi na hata kijamii. Wanataka kwamba rais atakayefika, atakayechukua hatamu bila shaka, ambaye ni William Samoei Ruto, sasa aanze kuwahudumia Wakenya na kuwatumikia kama rais wa taifa moja.
Naam, bila shaka mtazamaji, basi hii leo ngoja ngoja ambayo ilikuwa inaumiza Wakenya matumbo iliweza kuisha hapo mwendo wa saa 6, kwa sababu tulimwona Jaji Mkuu Martha Koome akizungumza na Wakenya na kutoa ule uamuzi wa wale majaji 7 baada ya kusikiza kesi kutoka kwa mawakili. Na pia dakika chache zilizopita Rais mteule William Samoei Ruto pia vile vile akaweza kuhutubia Wakenya pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, na ameweza kuzungumzia maneno mawili matatu. Lakini hapa studioni hii leo pia atakuwa na wachanganuzi wetu ambao atakuwa anazungumzia masuala mengi, ikiwemo pia ile hotuba ambayo iliweza kutoka kwake rais mteule. Ile hotuba ilikuwa inaashiria nini? Kulikuwa na vijimambo pale ndani.
Wanasema manake Ruto akijitayarisha kuwa rais wowote, kwanza aliamua azungumze kama mwanasiasa, akafungua roho, akawachamba wale aliowachamba na akawasifu wale ambao aliwasifu.
Naam. Ehe, ndio hivyo vijimambo mtazamaji, ambao tunasema vilikuwa pale ndani. Na bila shaka basi studioni tuko naye wakili Danstan Omari ambaye atakuwa anazungumzia maneno mawili matatu pia kuhusiana na ule uamuzi ambao umetolewa na Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na Fred Okango. Huyu ni mchambuzi wa maswala ya siasa.
Na vile vile ni wakili na alikuwa, sijui kama bado yupo katika wadhifa huo, lakini atatuambia alikuwa ni msemaji wa Azimio One Kenya. Labda atatueleza kama bado anashikilia wadhifa huo na atueleze kama anashikilia wao kama Azimio One Kenya wanasemaje.
Hata wewe sasa umeanza kumponda.
Ni kweli ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo pengine tuanze tu moja kwa moja, wakili Danstan. Koti imekaa ikazungumzia kuhusu tuseme ni kesi ambazo zilikuwa ni kesi 8 na masuala 9, na ikatoa kwa kituo japo kwa mukhtasari kila sababu ya kukataa au kukubali zile kesi 8 ambazo zilikuwa zimewasilishwa na watu mbalimbali. Kwa mukhtasari, hukumu ya leo ni kitu ambacho ulikuwa umekitarajia kama wakili kwa kuzingatia yale yote ambayo yalijitokeza kotini?
Hukumu ya leo, kama wakili huwezi tarajia hukumu, sababu sio wewe unapeana hukumu.
Lakini unaweza kuwa na pengine na fikra na mtazamo.
Majaji wametoa uamuzi wao, na mimi kama wakili nilikuwa nikiangalia maswala yaliyowekwa mbele ya mahakama. Kulikuwa na maswala 9. Yale maswala 9, kila wakili alitia bidii kuonyesha kwamba wale ambao ni upande wa Raila na wale petitioners 9 wakionyesha kwamba ushahidi wao ni tosha kubatilisha uamuzi wa IEBC. Mawakili wa IEBC na William Ruto wakijisatiti kuonyesha kwamba ule ushahidi haumo na ufikii kima cha kuweza kubatilisha yale matokeo ama maamuzi ya IEBC. Majaji saba wakiwa na macho 14, masikio 14, wamesema kwamba hawaoni tone hata moja la kuweza kubadilisha msimamo ama hamna dosari lolote, kwamba yale maswala 9 Maswali walioyauliza Azimio na watu wake hawakuleta ushahidi wa kutosha, basi wametupilia mbali. Kwa sasa kama mwanasheria, kitu tutakachowaambia Wakenya ni kwamba ile mahakama ndio mahakama ya mwisho. Tamati ishafika. Kilichosalia ni kwamba wale waliopoteza wakubali kwamba tarehe 13 hamna kizingiti chochote cha kisheria kitakachomzuia William Ruto kuapishwa na Rigathi kuapishwa. Pengine ikuwe ni mambo ya kimaumbile na vitu zingine, ama wao wa resign waseme hatuendi kuapishwa, lakini kizingiti chochote cha kisheria kimeondolewa. Kwa hivyo mimi kama wakili nakubaliana kwamba uamuzi ushatolewa, sasa lililobaki ni kurudi tujenge taifa, na nimeona asilimia ya Wakenya wengi sana wanasherehekea. Kumbuka katika ile kesi moja maarufu ya Mazimba Moto kule Rhodesia, ilisemekana kwamba iwapo ushindi wa kisiasa hautasherehekewa. Wengi hawaelewi kwa nini William Ruto na watu wake wanasherehekea. Ni moja ya ile ambayo katika international conventions inaangaliwa. Uliposhinda watu walisherehekea, umeona taifa zima. Pili, utaanza kuona zile salamu kutoka mataifa mengine zikija kwa fujo, hivi kumaanisha kwamba ule ushindi sio ushindi ambao haukubaliani na international law. Kwa hivyo kwangu mimi nasema kwamba ya hayawi hayawi kwa Azimio yashakwisha, ya hayawi hayawi kwa Kenya Kwanza washashinda, Kenya isonge mbele.
Yameshakuwa.
Naam, Bwana Fred, uamuzi huu ambao umetolewa hii leo, umeona kwamba ni uamuzi uliofuata sheria ama ulikuwa na misingi ya kisiasa?
Naam, naam.
Na labda tu Fred tuweke sawa, bado wewe ni msemaji wa Azimio.
Wajua, asante sana Swale na Frida.
Tuweke sawa hapo.
Naam.
Wajua sisi kama wanasiasa mara nyingi tunabadilisha msimamo, lakini mimi ningependa kuwatahadharisha, sitabadilisha msimamo.
Kwa hiyo bado ni msemaji.
Yale ambayo pengine nitapenda kuzungumzia hasa kwa upande wa kisiasa. Sisi kwanza tumekubaliana na uamuzi wa koti, sisi kama Azimio, kwa sababu wakati ule Raila alisema yeye atakubaliana vile vile na uamuzi wa koti, na umeona taarifa yake amesema amekubaliana, japo hajaridhishwa vile, lakini anakubaliana
Nyinyi kama Azimio. Asante.
Hata nani amezungumza pia, Martha Karua
Martha Karua.
kupitia mtandao, ameheshimu.
amesema ameheshimu. Naam.
Pili, wajua kulikuwa na mambo kama 9 ambayo yalishughulikiwa pale, ambayo ilihitaji majaji kuhakikisha kwamba wametoa uamuzi. Mojawapo ikiwa teknolojia iliyotumika, zile fomu 33A na 33A za zilizochapishwa mtandaoni, kukaja pale ikiwa yule ambaye alichaguliwa alipitisha ule kanuni ya 50+1 na kadhalika.
Naam.
Lakini yote 9 tunampongeza Mheshimiwa William Ruto kuteuliwa kama rais.
Naam, shikilia tu hapo Bwana Fred. Tunataka kuangazia tu hiyo mikrofoni yako iko na hitilafu kidogo, labda turudi kwake Bwana Danstan Omari.
Danstan, pengine katika yale mambo ambayo mahakama imeangazia, lipi ambalo limekugusa zaidi wewe kama wakili, kulingana na kesi ambazo ziliwasilishwa na upande wa walalamishi na majibu yaliyotolewa kwa upande wa wale ambao walikuwa watuhumiwa ambao walikuwa ni kwa upande wa utetezi? Kipi kikubwa zaidi ambacho unahisi kiligusa nchi na kilikugusa wewe kama mwanasheria?
Asante sana. Kwanza wacha nimpongeze client wangu William Ruto kwamba ushashinda. Wewe ndio rais wa taifa wa tano. Jukumu ulilotwikwa ni nzito kwa Wakenya asilimia karibu watu milioni 45. Kwa hivyo ni furaha kuona kwamba yale yamekwisha. Swala nikija kwenye swala umeliuliza kwamba je, ni nini hasa kilichonivutia? Swala la kubadilisha ama ku nullify election ni swala moja tu la kisheria, kwamba makosa yatakayopatikana lazima yawe na uzito wa kuweza kuonyesha kwamba process Iliharibika na ile numbers hazikuwa pale. Majaji wameweza kusema kwamba zile ni vijisababu. Ndio, kuna sababu, kuna dosari, kuna moja mbili tatu hapa, makosa mbili tatu hapa. Lakini je, makosa yale yanaweza kubatilisha ile the general will ya watu? Swala la pili ambalo nimeliangazia ni wameweza kutatua kizungumkuti katika IEBC, wakisema kwamba yule chairman, yule Chebukati, yule Okango atakapokuwa pale, nasikia ile nafasi inakuwa wazi Januari, Wakenya wataing'ang'ania sababu muda wa Chebukati utakwisha. Yule atakayeketi katika ile kiti, yeye sio IEBC. Majaji wamesema hivi ya kwamba kazi ya verification, kazi ya tallying, maswala ya kutengeneza na kupiga kura ni jukumu la commission. Hilo litaweza kusuluhisha shida za 2027, sababu huenda tena jamaa moja akaketi pale akafanya vile ilivyo. Pili, majaji wamehepa na kusema kwamba watapeana detailed reasoning baada ya siku 21. Sisi kama wakili, wale waliotuambia ni summary. Ni sababu zipi zilizowafanya wafike pale? Ni sheria zipi zilizowafanya wafanye ule uamuzi? Ni authorities zipi kutoka mataifa yapi, kule Britain, kule Uingereza, wapi na wapi walioleta pale? Mawakili wengi wanangojea baada ya siku 21 kuonyesha kila argument ilitupwa kwa sababu gani. Lakini kwa sasa waliweza kueleza juu juu ya kwamba hii ni kwa sababu hizi sababu 9, hii ni sababu 4, hii ni sababu zile, na wote wakakubaliana kitu ambacho kidogo ambacho mimi nilikiona kilinikanganya kidogo. 2013 Justice Mutunga aliweza kutoa uamuzi wake na kungoja majibu na kueleza sababu baadaye. Mwaka 2017 Justice Maraga waliweza kusoma judgment yote. Mwaka jana wakati kesi ya BBI tuliweza kuona kila jaji akieleza sababu zake.
Akisoma.
Leo tumerudi 2013 ambapo jaji mkuu peke yake ndiye anasoma, na tena ukiangalia 2013 majaji walikubaliana unanimous. 2022 majaji wamekubaliana unanimous. 2017 majaji hawakuelewana. Kwa hivyo kila wakili anataka kuangazia ni ushahidi gani huu majaji 7 wanakubaliana wote bila hata mmoja kupeana dissent. Kwa hivyo ni masuala ambayo kidogo mawakili watajizuia kujiingiza ndani ndani, kwa sababu hatujasoma sababu zile na sheria wameiweka vipi. Lakini liwe liwalo, uamuzi ushatolewa. Hakuna mahakama nyingine iliyosalia ya kuweza kupiga lile swali. Kumbuka wiki juzi nikiwa katika moja ya runinga moja nimesema kwamba Wakenya wangejiuliza leo hii kama tungekuwa na mahakama ya pili. Leo hii tumejiingiza kwenye box. Iwapo jaji amesema katika Supreme Court kwishi, kama hii kesi ingeanzia Court of Appeal, si Raila Odinga kama amesikia uchungu angeenda Supreme Court. Kwa hivyo ni swala ambalo kidogo wadadisi wa kisheria watazidi kujiuliza. Ni vizuri mtu kupatikana kwenye koti moja na hana njia za kukata rufaa. Je, ile koti akisikia haikukata kesi kwa njia zake?
Unajua Bwana Danstan, umetoa swali langu mdomoni ukaliuliza, ni kama ulikuwa unasoma akili yangu.
Oh, sawa, liulize, ni lako, sitaki kulichukua.
Ndio, ndio, ndio.
Ushaliuliza tayari. Lakini wacha turudi kwa Bwana Fred. Kuna ile hoja ambayo ulikuwa unazungumzia, unasema utazungumza kama mwanasiasa, na baada ya hiyo hoja sasa tutakuuliza swali lingine.
Naam. Wajua, mimi kwanza kama Okango, uamuzi wa koti ushatolewa.
Na kama Mkenya mzalendo tunakubaliana na uamuzi, japo hatujafurahia, lakini tunakubaliana nao kwa sababu sheria inasema kwamba uamuzi wa mahakama ya upeo utakuwa wa mwisho. Pili, haya yote ambayo yalikuwa yanashughulikiwa, tumeona mambo ya teknolojia, zile fomu 34A, tukaona maswali kuhusu je, ikiwa yule ambaye aliteuliwa kama rais alifikisha ile kanuni ya 50+1, tukaona je, ikiwa kuahirishwa kwa uchaguzi wa Mombasa, Kakamega na zile sehemu za ubunge ziliathiri vipi kura za urais.
Na Kakamega.
Majaji wakatoa jibu na wakasema kwamba baada ya siku 21 basi watatoa uamuzi kamilifu. Na japo watatoa hayo, basi tutayasoma tujue ni mambo gani walizingatia kutoa uamuzi kama huo. Lakini kisiasa unaona jinsi ulivyokuwa wenzako wanawahoji wafuasi wa pande zote mbili. Kuna wale ambao wanafurahia, kuna wale ambao wanahuzunika. Na yote tisa tunasema kwamba aliyechaguliwa kama rais William Ruto atakuwa rais wetu sisi sote. Pili, mimi nimeshangaa sana nikiona wakati ambapo haya yanafanyika, yule aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC vile vile yeye pia akatoa taarifa yake na akasema yeye alifanya kazi yake na koti ishaamua.
Taarifa.
Ni sawa, lakini Wakenya bado wanajiuliza yale maswali ambayo yalipelekwa kotini, je, hayo maswali yalijibiwa na majaji wakatoa uamuzi huu? Kwa hivyo inaonekana Wakenya wengine ambao walimpigia kura Raila Odinga hawajadhihirika na wale ambao walimpigia kura William Ruto wamedhihirika. Kwa hivyo changamoto ambayo William Ruto pengine atakuwa nayo ni kwamba Kenya imegawanyika mara mbili.
Ndio.
Japo kuna utulivu na tunaomba tuendelee kuwa na utulivu, kuna wale ambao pengine bado wana huzuni, na yeye amesema atashirikiana na kila mtu, lakini amesema hata kubali kupeana mikono jinsi Rais Uhuru
Handshake.
Handisheki kwa maana kwamba hatakubali kugawana madaraka.
Kenyatta alivyofanya. Pili, tatu, samahani.
Ndio.
Wakenya wanauliza, yeye aliahidi baada ya siku 100 kwamba atapunguza bei ya mafuta, atapunguza bei ya unga, atapunguza bei ya mbolea na kadhalika.
Naam.
Wakenya wako na matumaini makubwa, japo wengine hawakumpigia kura, lakini kwa sababu yeye aliahidi, tayari wanangojea hayo matunda. Na mimi nasema kwamba wakati huu pengine tunatarajia mambo makuu, kwa sababu ukiangalia pia bungeni kuna ile idadi ya wabunge kutoka pande zote mbili. Kufikia sasa bado hatujui kikamilifu wengi wapo wapi, wachache wako wapi.
Wengine wako wapi?
Na tunaposonga mbele, ikifika tarehe 8, wakati ambapo kutakuwa na bunge rasmi, basi watakapochagua yule spika tutajua mbivu na mbichi.
Ndio. Bunge litaapishwa. Aha.
Lakini la muhimu kulingana na uamuzi wa leo, tutangojea uamuzi kamili, tuusome, kisha tujue ni sababu zipi ziliwafanya majaji kutoa uamuzi kama huu. Na kusema ukweli, mbio za siasa zimeisha kwa sasa, na pengine sasa ni wakati wa kufanya kazi. Wajua Wakenya hawezi kuwa katika siasa kuanzia asubuhi hadi kesho, siku nenda siku rudi, lakini sasa hivi tunamrai Ruto na wenzake wasije wakatenga watu ambao pengine wanaona kwa njia moja au nyingine au kwa pigia kura, kwa sababu yeye amechaguliwa, alisema amechaguliwa na wananchi, basi wachamchagua, koti ikaidhinisha kwamba vile vile alichaguliwa.
Hawako.
Tunataka kuona Kenya ambayo imeungana, tunataka kuona wananchi ambao wameungana tukisonga mbele.
Na tutakuja kwa hilo manake amezungumza vile vile, amezungumza leo
Naam.
Katika hotuba yake, naam.
katika hotuba yake, ameelezea mambo mengi. Tunasema Ruto amefungua roho kama nilivyotanguliza kusema, aliwapasha wale ambao walitaka kuwapasha, lakini vile vile akatoa mkono urafiki kwa wale ambao walitaka kutoa mkono urafiki.
Naam.
Lakini katika hilo umezungumzia kuhusu kadhia ya IEBC, na moja kati ya maamuzi yaliyotolewa na mahakama na majaji 7, kitu ambacho kilijitokeza wazi ni kadhia ya IEBC.
Naam. Naam. Naam.
Jaji mkuu akionekana kutumia hata maneno makali kuhusiana na mtafaruku uliojitokeza dakika za mwisho mwisho ndani ya IEBC.
Naam.
Martha Koome akisema kwamba patahitajika kufanyika mabadiliko na mageuzi ndani ya tume hiyo kama mambo yatahitajika kufanyika kisawa sawa na kwenda katika hali ambayo ni shwari zaidi katika siku za usoni.
Naam.
Hilo linasema nini kuhusiana na taasisi hii ambayo imepewa mamlaka makubwa na Wakenya ya kuendesha mchakato
Naam.
Shughuli za
mkubwa ambao unaiweka Kenya katika ramani ya demokrasia duniani?
wajua Salim, kwanza Mimi nakubaliana na majaji ambao wamesoma uamuzi wao hivi karibuni, wakasema kwamba kupitia kazi zao wale makomishona wakati ambapo wanaratibu na kuthibitisha zile kura ambazo zilipigiwa rais, ni jukumu la commission, sio mtu mmoja, sio chairman peke yake. Lakini pia kumeonekana wazi kwamba kuna shida pale katika commission. Kuna wale ambao wako pande mwingine na wale wengine watatu ambao wako pande mwingine. Kuna haja nzuri ya kuhakikisha kwamba kuna umoja pale, ili wanapofanya kazi zao kuna ule uaminifu kwa wananchi, kwa sababu wale ni wafanyikazi wa umma. Wanapofanya kazi zao lazima wafuate zile kanuni za uongozi na uwajibikaji. Pili, tumeona pia tukisonga mbele itabidi tuipe nguvu taasisi kama za IEBC. Kwa sababu kwa sasa japo koti imesema kwamba walifanya kazi zao kulingana na katiba ya Kenya na sheria zilizoko, lakini kwa maoni ya wananchi wanaona kwamba pengine ule msukosuko uliokuwa pale ilichangia pakubwa kugawanyika kwa nchi, kugawanyika kwa wanasiasa, kugawanyika kwa makomishona wenyewe. Kwa hivyo kuna jambo nzuri sana au kuna sababu za kutaka kuunganisha wale makomishona waje wawe kitu kimoja. Na ukiangalia taarifa ya mwenyekiti wa IEBC jioni ya leo, amesema, ameulizwa swali na wanahabari akasema kwamba yeye ana shida, hawajafukuza mtu yote kazi, na ni shauri ya wale wengine, ikiwa wanataka kufanya kazi wafanye kazi.
Chebukati, ndio.
Wajua matamshi kama hayo, pengine tunasonga chini kidogo, tunaangalia kuna nafasi ya kuunganisha, kuna nafasi ya kufanya kazi pamoja. Ndio maana majaji wanasema ni jambo la kuangaziwa ili tusonge mbele, ikiwa tutakuwa na commission ambayo imesimama.
Lakini ulitarajia aseme nini? Kwa sababu wale wanne walijiondoa wenyewe na si eti walijitenga.
Hawajajiondoa.
Kwa hivyo akisema kama kuna nafasi, wakitaka kurudi warudi, wakitaka kwenda waende, wewe ulitarajia labda aseme nini katika pumzi hiyo?
Naam. Pengine ningetarajia Chebukati aseme kwamba uchaguzi umepita, na kwa sababu uchaguzi sio jambo la siku moja, unaendelea, basi wakae pamoja, washirikiane, wajiulizane maswali, tulikoseana wapi, wasameane, wasonge mbele, kwa sababu bado wako na kazi ya kufanya. Hivi karibuni pengine hujui zile koti zingine zitatupilia mbali matokeo mengine, huwezi jua, itawabidi wafanye kazi. Ningependelea kumwona mwenyekiti Chebukati akitoa mkono wa buriani, mkono wa kusameana, mkono wa sio handshake vile vile, mkono wa kuhakikisha kwamba
Handshake.
Mkono urafiki.
mkono wa rafiki jameni, kuhakikisha kwamba wanashirikiana, kwa sababu hata yule Ruto umeona amesema yeye amekubali matokeo ya koti, na wale ambao walikuwa wanashindana nao akawapongeza, akasema walikuwa washindani wakuu na vile vile anawaheshimu. Vile vile Chebukati angetoa shukrani kwa wale wenzake wote na kuwaita waje wafanye kazi pamoja, wasameane.
Sawa.
Haya.
Hajafanya hivyo.
Nataka tupate mapumziko mafupi, lakini kabla hata ya hapo, pengine kwa dakika moja, Danstan, unadhani kwa kuzingatia maamuzi ambayo yametolewa na mahakama na kwa kuzingatia kauli ya Chebukati, kuna donda ndugu ndani ya IEBC linalopaswa kutiwa shubiri, chumvi na pengine na hata spirit?
Naam. Labda spirit, chumvi itazidisha uchungu.
Kuna kinaya kiko pale na sikielewi.
Naam.
Supreme Court haina nguvu ya kumuondoa commissioner hata mmoja. Inaweza sema tu kwamba hawakufanya kura. Supreme Court wamesema wao nguvu zao ziko kwenye kipengele cha 140. Aidha waseme William Ruto aliteuliwa vizuri ama hakuteuliwa vizuri. Rudi kwenye debe. Jukumu la kumuondoa commissioner, katiba imempa nguvu kama yule jaji. Sio rahisi hivyo, watu wanafikiri kwamba wataweza kuwaondoa wale majaji. Kumbuka
Makamishna wale.
Makomishona.
kutoka 2017 Chebukati wameng'ang'ana kumuondoa, hawakufaulu. Taratibu zile ni kama za kuondoa jaji. Sisi wa Kenya ndio tulisema hivyo. Kwa hivyo je, ikiwa sasa, na hili ndilo tatizo wa Kenya tunaenda kujipata, watatu wako na William Ruto rais, wanne wako na upinzani. Swala hili la kumuondoa commissioner lazima liende kwenye bunge.
Lipitishwe na asilimia 2/3 ya kumuondoa yule commissioner. Ndiposa ile recommendation isonge kwa rais kuteua jopo la kumkagua. Tunakwenda wapi? Kwa sababu kama taifa lazima tujiulize, ndio yamekwisha leo, lakini ikiwa 2027 tutakuwa na urais, kura za rais. Nimesema Chairman Chebukati Januari contract yake inaisha, watabaki commissioner 6. Kutakuwa na sarakasi kubwa sana katika bunge kuweza kuwaondoa wale wanao pande ile na wale wako pande hii. Hiyo ni njia moja ambayo na tunatarajia uamuzi wa Supreme Court ule wa baada ya siku 21 utaweza kuelezea wanaposema IEBC inatakikana kujengwa kivipi, hasa kwa wale commissioners.
Inamaanisha nini? Asante sana.
Wanaweza sema mambo ya sheria na kupiga kura, hasa kwa mambo yani, je, watasema katika yale maamuzi, sababu nimesikiza wameelekea kwenye kusema kuna mawakili waliofanya makosa ya jinai, criminal, lakini hawakuwataja na kuwasaiti. Hawa macommissioners, sikusikia majaji wa kusema kwamba yeyote kati ya wale kikundi cha Chebukati watatu, kikundi cha Cherera wanne, kuna yeyote aliyotajwa katika misingi ya kufanya kitendo cha criminal in nature. Ikiwa mmoja angepatikana na kitendo cha criminal in nature, sheria inasema kwamba basi kwa sababu hiyo ataweza kuzuiwa kupata kushika nafasi ya public.
Ange.
Kama Sonko alipopatikana na ile contempt, huwezi kushiriki katika nafasi za kazi za umma. Kwa hivyo kidogo ndio unaona tunashindwa kama mawakili kujua nini hasa kiko ndani ya mule chungu tarehe 21 ama siku 21 tutakuwa tumegundua
Asante. Tutajua zaidi. Kwa sababu alivyozungumza Martha Koome aliashiria kuwa na chungu ambacho kinatokota humu ndani, akitumia kauli boardroom rapture, akizungumzia mambo ya akidi au tuseme ni ile idadi ya watu ambao wanaweza kufanya maamuzi kisheria, akizungumzia mambo ya kauli hiyo ya Kiingereza inanitoka, lakini kimsingi alijaribu kuashiria kwamba kuna matatizo ya
Naam, ni kitendawili. Naam. Naam.
kuna matatizo.
uongozi na uelewano ndani ya tume hiyo ya IEBC.
Outrageous. Haya, naam. Shikilia tu hapo Bwana Fred. Kwa sasa lazima tu tuelekee madukani ili tuweze kupata vidokezo vya siku, lakini mtazamaji, tukirudi itakuwa tunaendelea na wachanganuzi wetu studioni.
Yajayo katika NTV jioni.
As a consequence, we declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Mahakama ya upeo yaidhinisha ushindi wa William Ruto kama rais mteule kwa kutupilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu.
Today, the people of Kenya have made a choice, and that choice has been confirmed by our judiciary.
Rais mteule William Ruto ashiria mabadiliko makubwa kwenye vyombo vya usalama na kuahidi heshima za juu kwa rais mstaafu.
The Supreme Court judgment today is a testimony that the Commission conducted a free, fair, transparent and credible general election.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati awanyoshea mkono wa urafiki makamishna wanne waliotofautiana naye kuhusu matokeo ya kura ya urais.
Ningependa kupongeza sana the justice system kwa sababu despite pressure ambayo ilikuwa from all over, waliweza kusimama na kitu ambayo walikuwa wanaona ni ukweli.
Tunamuomba kwamba walompigia kura kama UDA na wasiompigia kura kama chama nyingine awashikanishe, awaweke Kenya kama iwe Kenya kama mmoja.
Na Wakenya kote nchini watoa hisia zao kufuatia kutamatika kwa kesi ya kupinga matokeo ya urais.
Na Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu studioni hii leo tukiwa na wachanganuzi wetu Bwana Fred Okango pamoja na Danstan Omari. Na kabla tujachukua hayo mapumziko mafupi, hapa tulikuwa tunagusia tu hii lugha nzito ambayo imeweza kutumika hii leo. Na Bwana Danstan, naona tayari unatingisha kichwa kwa sababu wengi wanasema kwamba mahakama ya upeo haingefaa kutumia lugha nzito. Kabla tujakuja kwako wakili Danstan, ulijihisi vipi Bwana Fred? Ulihisi kulikuwa na yale maneno mazito sana, hot air, ambayo alitoka kutoka kwa jaji mkuu Martha Koome?
Mambo mazito, mambo mazito kweli. Na tulipokuwa tunatazama wengine walikuwa wanashangaa, wanasema akisema hot hair, malice, anasema boardroom rapture. Wajua ni mambo ambayo pengine yanaogofya, lakini nilikuwa nataka kusema kwamba wale makomishona pamoja na Chebukati, watatu pamoja na Chebukati, huenda ikifika mwaka ujao Januari watakuwa wanamaliza, kutakuwa na hawa wanne, sio wa sita. Nikidhani Chebukati na wenzake watatu watakuwa wanamaliza hatamu yao. Lakini la muhimu ni kwamba kufanya kazi katika kamishna ya IEBC imekuwa ni jambo gumu sana, jinsi Chebukati alivyokuwa anaeleza. Mara nyingi kuanzia mwaka 2017 tuliona kwamba kuna mgawanyiko tunapoelekea uchaguzi. Pengine tungetaka kuangalia hawa wanapoteuliwa kuwa makomishona, ni njia ipi ingeweza kuwafanya wawe waaminifu kwa wananchi na katiba, sio waaminifu kwa wanasiasa, kwa sababu inaonekana wazi kwamba pengine kulikuwa na ule ushawishi mkubwa kutoka kwa wanasiasa, pengine kwa sababu kuna wale walikuwa wanaegemea upande mwingine, wengine wanaegemea upande ule mwingine. Ndio maana unaona wakili Omari anasema kwamba ikiwa kuna wale watatu ambao wanamuunga mkono Ruto na hawa wanne ambao wanamuunga mkono Raila Odinga, je, wanaporudi ofisini watafanya kazi vipi ikiwa wanaona kwamba hawa wamepoteza, wale wameshinda? Naam.
Bwana Danstan.
Umari hapo ndio, samahani kidogo. Katika hilo hilo ambalo analizungumzia, maanake sasa Ruto amezungumza muda mfupi uliopita, na kama ulivyoona amefungua roho. Kwa upande mmoja amewachamba wale ambao wanahisi kwamba walijaribu kukwamisha safari yake ya urais, na kwa upande wa pili vile vile amenyoosha mkono wa urafiki. Amesema kwamba hajazungumza na bosi wake wa sasa kwa muda wa takriban miezi, na akisema kwamba vile vile atampigia Raila Odinga, lakini kana kwamba ametoa masharti kwamba kama watastaafu siasani basi watakuwa katika mahusiano mazuri, lakini kama watapiga siasa itakuwa ni balaa.
Kwa miezi.
Unadhani ni kauli ambayo ilipaswa kutoka kwa mtu ambaye anapaswa kuwaleta Wakenya pamoja?
Rais mteule wa tano wa taifa la Kenya amezungumza na kueleza nia yake na zile sera atakazofuata. Ameelezea shida alizozipata kuingia katika cheo. Ameelezea matarajio yake kuhusiana na wafanyikazi wa dola. Ameelezea masuala ya vita dhidi ya ufisadi. Rais mteule ameelezea kwamba yeye hatataka kulipiza kisasi kwa wale ambao amewashinda, kwamba hatatumia asasi za criminal justice system kuangaisha vile walivyoangaishwa. Swala ambalo kidogo Mkenya ambaye ananisikiza atajiuliza, 2007 tulipopigana, kutenganisha kwa kura hakukuwa vile ilivyo sasa, kulikuwa mbali. 2013 wakati karibu tulimane pia, Raila Odinga na Kibaki walikuwa mbali. Leo hii ule ushindi wa William Ruto ni razor sharp, chini ya kura 150,000, kumaanisha kwamba taifa liko hivi. Ukiangalia wabunge walioteuliwa pande hii na pande hii, tofauti ni moja ama wawili, tofauti iko hivi.
Naam, naam.
Itaenda kuwa shida zaidi iwapo ile opposition haitakuwa kama kule Uingereza wanayoitwa loyal opposition. Ikiwa watachukua msimamo wa kupinga chochote na kuharibu chochote, kukataa mazungumzo yoyote, Atakayesumbuka Swale ni ule mtoto wangu yule yako Nyamira pale, sababu huenda serikali ikalemazwa kwa sababu ya pale kidogo.
Naam.
Amezungumzia juu ya uhuru wa wanasiasa kuhama vyama vilivyowachagua na kwenda upande ule.
Na akasema kwamba vyama vile vingine vilikuwa vimewalazimisha.
Ndio nasema sheria, mimi ni mwanasheria, huu ni mwanasheria. Ukiweka kidole chako kufanyia kazi NTV, TV ambayo inasifika kuliko TV zote, huwezi toka nje na kwenda kusema mimi unajua nililazimishwa. Kumbuka, naelezea hivyo, kumbuka akina wale wanaitwa Mutua, akina yule ambaye anaitwa former speaker, walijaribu kung'ang'ana ma Political Parties Act inasema nini.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilimwona rais mteule akifanya siasa na anajua vema kwamba sheria ilivyo katika Political Parties Act, kama Azimio walilazimisha watu wakae pale kwa miezi 3 baada na miezi 6 kabla, hiyo ndio sheria.
Haya.
Sababu contract, tunaenda kotini kila siku, unaulizwa ulisign contract na NTV aje?
Ulitia saini.
Basi hatutakusomea contract.
Naam.
Aha. Sawa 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 sawa.
Haya, shikilieni tu hapo jamani, lazima tufanye habari za saa 1.
Shikilia pumzi hiyo hiyo. Tushikilie mazungumzo haya, bado ni mapana, tutaendelea nayo, lakini mpenzi mtazamaji, kwanza tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuwa na taarifa mbili tatu kuhusiana na habari kuu ya leo. Mahakama ya rufaa kupitia mahakama ya upeo zaidi kupitia majaji 7 wameidhinisha kwamba William Ruto alichaguliwa kihalali na tume ya uchaguzi nchini IEBC iliendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi.
Upeo. Naam, bila shaka mtazamaji, tunarudi na mengi, usiende mbali. Runinga ni NTV.